Soko hili limechelewa sana. Soko hili limechelewa sana. Mara ya mwisho maelekezo yangu yalikuwa ni kwamba ifikapo mwezi Julai mwaka jana soko hili liwe limekwisha kukamilika. Tulikuwa wote bwana engineer, ndio yalikuwa maelekezo yangu mwaka jana. Sasa leo nimefika pia nimeona halijakamilika. Sijui kwa nini, lakini limechelewa sana. Soko hili liwe limekwisha kukamilika. Na mimi natoa wiki hizo hizo mbili, nije nikute hapa soko limeanza kufanya kazi. Tena mimi nawaongezea moja. Sije kusema nilikuwa nimeongea vile sababu nimekuona mkuu wa mkoa. Natoa wiki ngapi? Kwa sababu nilikuja mwaka jana hapa kaniambia, nikawapa maelekezo. Fedha hazikutoka. Fedha hazikutoka. Tumekuja mwaka huu, tuko tunakwenda mwezi wa tatu, bado mnahangaika na flow. Kwa hiyo sijaridhika na huo ucheleweshwaji huo. Nakusanya mapato vizuri, kwenda pesa kwenye maendeleo. Na hii challenge nilikwambia mkurugenzi, siku ya kwanza nakutana na wewe Nguruhe, ugonjwa ambao halmashauri hii inaumwa ni ugonjwa wa kutokutoa pesa kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Ndio ugonjwa wa hii halmashauri. Hapa hela zinaliwa. Mheshimiwa Diwani, wewe ni mgeni.
Nimeingia mwaka.
Sasa nakuhakikishia, nakupa siri hiyo. Hela zinakusanywa nyingi, zinaliwa. Zinaliwa mbichi. Na leo hii nitataja watu ambao wanakula pesa mbichi kule kwenye mkutano wangu Nguruhe. Kama nyinyi mmeshindwa kuwashughulikia, leo nakwenda kuwasimamisha kazi. Tunataka Kilolo iperform, imove. Haiwezi kumove kama soko tunajenga kwa miaka 6. Haiwezi kumove. Ina move vipi? Haiwezi kumove. Mkuu wa mkoa anakuja kwenye soko mara tatu, kasoko kadogo tu haka, tukiwapa mradi mkubwa. Kwa hiyo hela tunakusanya vizuri na tumewasaidia sana, lakini hazitoki. Kwa hiyo nyie wageni chukueni hiyo kauli, mtafanikiwa. Mkurugenzi nilishamwambia day one nimekutana naye. Maana mimi huwa sifichi fichi kwamba nikupambe nikwambie sijui Kilolo na maendeleo, yani watu wa Kilolo mnavutia. Kilolo mnakusanya good, hamtoi pesa kwenda kwenye maendeleo, na pesa mbichi zinatafunwa Kilolo. TAKUKURU yuko wapi? Wameshaenda mahakamani, njoo wale waliokula pesa mbichi.
Ni kwamba sasa hivi chunguzi bado zinaendelea, kwa hiyo zikikamilika tutafikishwa mahakamani kwa sababu investigation process. Kwa hiyo tunaendelea kwa
Uchunguzi gani unaendelea? Tuna saini zao, wamechukua pesa kinyume cha utaratibu, nyaraka zipo. Kuna uchunguzi gani unaofanyika miezi mitatu?
Ni kwamba utaratibu ni kwamba tukishakamilisha uchunguzi, jalada kwenda kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka, afu anatoa kibali cha kuwafikisha mahakamani.
Imeshapeleka kule
Bado halijakamilika, liko mkoani kwa ngazi ya mkoa sasa, kwa hiyo litapelekwa kwa mkurugenzi.
ngazi ya mkoa, ndio mimi nipo, talifuatilia.
Sawa sawa.
Wale wote waliokula pesa mbichi, kuna milioni zaidi ya 240 na ngapi? 200 na ngapi?
200 kama 30.
234 zimeliwa mbichi. Kuna milioni nyingine ngapi zitoka benki zile? 20 na ngapi za vikundi vya vijana? Milioni 29. Hela za vikundi vya vijana zimarejeshwa, napelekwa benki, akatolewa benki pale. Nataka kila aliyehusika, kama ni mtumishi asimame kazi. Kama ni mtumishi amehusika kudokoa fedha mbichi, simamisha kazi, akae pembeni kupisha uchunguzi. Na TAKUKURU lazima muharakishe uchunguzi, peleka mahakamani, safisha nyumba yako, usione haya. Kama kuna mtumishi anahusika kwenye orodha ile, simamisha kazi kuanzia leo hii. Sasa nyinyi mnawatoa halafu mnawaacha mtaani, watakimbia. Watakimbia wale. Wakikimbia mtawapata wapi? Kamata wote wale.
Wakasaidie kutoa maelezo kule. Kwa hiyo ndugu zanguni, nilisema nitaeleza nguruwe lakini ndio nimeshamaliza. Mkurugenzi, usiogope, chukua hatua.
Sawa.
Kama kuna mtumishi simamisha.